Bana, hii ni Heavyweight, watoto wadogo mjipange, usiku wa punch to punch. Nipo na Baina Mazola, moja ya mabondia ambao pia wamekuwa wakifanya vijana pia waendelee kuwafuatilia kwa namna ambavyo wanapambana, si ndio? Nipo naye hapa tarehe 18 atakuwepo live kuhakikisha kwamba anahusika kwa namna yoyote ile kuhakikisha anachukua ushindi mapema sana, mapema sana. Bana, kwaje brother?
Kama kawaida.
Kwema?
Kwema kwema.
Uhakika?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tupo salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, niko poa.
Sawa, leo tumetoka kupima afya. Afya kwanza nataka nijue kipaumbele, usio kasema mbeleni baadaye afya na vitu kama hivyo.
Nipo kamili gado, hata dokta mwenyewe kanipima akaniambia nipo kamili gado na mimi nipo kamili gado. Yaani niko fresh yani hata fight ingekuwa leo yani na hamu. Na hamu ya fight yani mwili unatamani.
Au vipi?
Yeah.
Sawa, takwimu zinasema kwamba mechi nyingi sana watoto wadogo wanakufuatilia, umekuwa ukizichukua na vitu kama hivyo. Hili lenyewe inakuwaje hasa?
Bwana, hii nataka nionyeshe moja tofauti na zote zile ambazo wanazofikiria au watazoziona ambazo wanazofikiria kwamba zishapigwa. Sema kuhadisiwa na watu kiuongo, lakini kiukweli mimi ndio ule Simba Mazola gari ya tano wa nani, ndio mimi ule Simba Mazola, sijabadilika.
Au vipi?
Yeah.
Mtoto kajichanganya, unamwambiaje hasa kuelekea hiyo tarehe 18 usiku wa punch to punch?
Mtoto yake nepi, mtoto yake nepi. Mashabiki msikose, njoni kwa wingi, njoni mje kuona darasa la boxing. Kocha Doi boxing, mje kuona kipaji Baina Mazola, Simba asiyefugika, Simba mwenye njaa atakuja kuonesha tena tofauti mwingine. Yeah.
Mifumo ipoje lakini?
Ni kazi tu.
Ni kazi.
Anajua mashabiki mpaka mwenyewe anajua. Yeah.
Mapema tu inaisha.
Mapema inaisha nguvu kule sokoni, hapa mawe.
Mawe tu mawe.
Nguvu sokoni.